Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba maneno yalikuwa yanaendelea mitandao ya kijamii ni kuhusiana na undugu kati ya Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz. Maneno yamezidi kuwa mengi sana, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Esma Platnumz hamuhitaji tena huyu mwanadada Queen Darleen, na kusema kwamba tulikubaliana kwamba sisi ni Nyange family, au sio? Sasa baada ya kuweza kuposti vile na kusema kwamba tulikubaliana sisi ni Nyange family, ni kitu ambacho kinaonekana kusapotiwa na watu wengi sana, na kusema kwamba Queen Darleen atafute sehemu nyingine, manake yeye sio Nyange family, yeye ni wa Mzee Abdul. Na posti hiyo, na kukumbusha tu, aliweza kuweka Queen Darleen na kusema kwamba hongera my brother Diamond Platnumz, hashtag WCB for life. Na baadaye Esma Platnumz akasema jamani, sisi tulikubaliana Nyange family, akacheka. Baada ya hapo akaweza kujibiwa baadaye na Queen Darleen na kusema kwamba ndiyo Esma Platnumz umo umo fala wewe, au sio? Sasa baada ya hapo watu wakaanza sasa kufuatilia nyendo za Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz. Wengi wanasema kwamba tunaona Diamond huwa hata halaiki katika picha za Queen Darleen, lakini pia huwa ha comment chochote, na hii ikiashiria kabisa pengine inawezekana lile fukuto la kusema kwamba Diamond labda anamtenga taratibu Queen Darleen. Hii inaashiria kabisa kwamba pengine inawezekana Diamond anamfukuza kimya kimya na anatumia kama kina Esma Platnumz kwa ajili ya kuweza kumzingua Queen Darleen. Sasa jambo hilo sasa Diamond amekuja kukata mzizi wa fitina, kwa sababu tulitegemea baada ya kupostiwa kwamba hongera kaka na vitu kama hivyo wangeweza kuja kucomment, ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasubiria, lakini sasa hivi Diamond alikuja kulike, lakini baadaye akaja kucomment. Na Queen Darleen aliweza kuposti picha 10. Aliweza kuweka picha 10, na hii inaonyesha pengine kuna kitu ambacho kinakuja cha Queen Darleen, labda pengine ni video ya wimbo mpya, kwa sababu tunaona mavazi aliyovaa, pengine kuna kitu ambacho kinakuja. Sasa baada ya kuweka picha hiyo akaweza kuweka pale chini Mchina photographer na kuweka kopa la rangi ya chungwa, au sio, na kuweka picha hizo pale juu. Sasa baada ya hivyo sasa Queen Darleen inaonekana Simba ameona kwamba inawezekana Queen Darleen pengine ameumizwa na maneno ya watu yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, pengine kuhusiana na uhusiano wao au ndugu wao, kwa sababu tunakumbuka Queen Darleen ameanza game kabla hata ya Simba, na tunakumbuka kipindi hicho Queen Darleen alikuwa anafanya kazi na Alikiba kabla ya kuwa na mdogo wake Diamond Platnumz. Sasa baada ya hapo ni kwamba alipoweza kuposti hivyo na kusema Mchina photographer ndiye aliweza kupiga picha hizo, Simba ambaye ni Diamond Platnumz akaja kucomment na kuweka kopa la orange na kuweka moto sheli, afu akaweka emoji ya sigara pale, lakini pia na makopa kopa kopa, makopa yalikuwa kama 6 hivi. Hii ikiashiria kabisa kwamba hana noma lolote, lakini pia inawezekana kuna bomu ambalo Queen Darleen anataka kuja kulidondosha. Sasa comment ya Simba bwana ikaja kuzua mambo mengi sana. Kulikuwa kuna comment zaidi ya watu 36 waliokuja kucomment. Mmoja akasema kwamba tunachojua dada yetu mzuri sana, au sio? Haya, mwingine akaja hapa akasema Diamond bora tumeona comment yako juzi, Esma aliharibu hali ya hewa, da imeshaanza kwamba huyu Esma Platnumz aliweza kuharibu hali ya hewa, da imeshaanza kumtenga kisa sio Nyange, ila Yuda mlopofu au sio? Akizungumzia bora Diamond alivyo comment, maana Esma aliharibu hali ya hewa. Mwingine sema brother yake na Queen, mwingine sema bora msimtenge, haipendezi sana. Aya, mwingine sema alafu mwambie Esma apunguze roho mbaya, haimjengi chochote. Mwingine sema kwamba mwingine akaja kucomment na kusema kwani ye huyu ni Yuda au ni Yuda ni Nyange au, akacheka. Amesema kweli kabisa, wakati kila mtu kama mshiko wa kuishi nao unaongea chiki za nini au kwa kuwa haya bwana. Tuachane na hiyo comment. Amesema nimependa hii bro, msimtenge. Diamond maskini usimwache Esma, anamnyanyapaa na yeye ni dada yako.
au sio bwana, wasimnyanyapae Queen Darleen kwa sababu ni dada yao. Ukiangalia kwa ukubwa tunaona Queen Darleen mkubwa kuliko Esma na Diamond Platnumz. Haya, mwingine sema yule si alizoea, si kazoea hadi alitaka kuharibu ndoa ya watu, au sio? Esma Platnumz huyo. Mwingine anasema kwamba aliharibu, akajibu akasema aliharibu ni kama dini yaruhusiwa kwani anazini. Haya, tuishie hapo. Na mwingine anasema watoto wa mzee Abdul, kumbe ndo dada yako huyo ka. Haya, mwingine anasema maana watufundishe watu wanajifanya wanastahili kumtukana yote CMJ, kumbe kila mtu ana mdomo. Haya, comment zilikuwa nyingi sana. Haya, mwingine akasema mke wa Isiaka Mtolo, mke pekee. Haya, mimi nahisi ungerudi kwenye vijola shoga, huna damu wewe. Haya, mwingine anasema kwamba una lako uchawi ndo kazi yako, vifupa vimekutoka kwa roho mbaya, na usio. Haya bwana. Mwingine akasema wewe Queen, Isiaka ni mmeo, au sio bwana? Achana na mambo hayo. Mwingine sema hilo pensi, nyanya na soksi za buku. Haya, mwingine akamuita my sister, mwingine mbona umekonda? Haya, vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua sasa hivi yuko katika maternity, au sio? Ni yuko katika kulea mtoto, au sio? Kwa hiyo sasa comment ya Simba imeweza kuleta impact kubwa sana, na tunajua kabisa sasa hivi Queen Darleen anataka kutoa ngoma, kwa sababu tunaona ni karibia kama mwaka hivi hajatoa ngoma, na pia anajiandaa kuja kutoa kazi mpya na ni muda mrefu sana. Sasa wakati anapiga hizi picha tumeona sura za watu wakiwa wanazungumzia kuhusiana na muonekano wake, lakini wengine wanasema kabisa kwamba Esma Platnumz ni mbaya kwa sababu ni mlopofu, analopoka vitu ambavyo kiukweli sio vizuri kabisa, na ukizingatia kabisa kwamba Esma Platnumz anavyozungumza kwamba tulikubaliana ni Nyange Family, hii inaashiria kabisa kwamba Queen Darleen pengine labda sio ndugu yao. Kwa hiyo yeye anasema kwamba tulikubaliana ni Nyange Family. Kwa hiyo kitu kama hicho kinamfanya Diamond Platnumz kuweza kuja kucomment ili kuweza kuja kufuta ule au ule mzizi wa fitina kuweza kuongoa ili kuweza kuendelea na maisha mengine, kwa sababu tunajua Simba na Queen Darleen wameweza kutoka mbali, lakini pia wameweza kufanya vitu vingi sana. Lakini pia ukiachana mbali na hivyo tunaona Queen Darleen ameonekana kutojibu comment ya Simba. Hii ikiashiria kabisa kwamba hana noma, kwa sababu hawezi kucomment chochote, kwa sababu kama akicomment inaashiria kabisa kwamba ana entertain kitu ambacho kiliweza kuzungumzwa na Esma. Na hivyo basi inawezekana kabisa kwamba Esma pengine labda atakuwa ametumwa au yeye mwenyewe anataka kuwatenganisha Simba pamoja na Queen Darleen. Yapi maoni kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like.